Shukuru kwanza siku ya leo, kama ambavyo tuko hapa tumekuja kushuhudia uzinduzi wa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania ngazi ya vyuo vikuu.
Higher Learning 2024. It's a brand launch, a very, very grand launch.
Kama ambavyo mnafahamu, mashindano ya Miss Tanzania yana kanda mbalimbali,
Na kama ambavyo unajua, shindano hilo la Miss Higher Learning ndio lilimtoa Miss Tanzania kwa mwaka.
yana mikoa mbalimbali. Kama ambavyo tumealikwa na tunakuja kushuhudia uzinduzi wa mashindano ya urembo ya Miss Tanzania katika ngazi ya vyuo vikuu. Kama ambavyo mnafahamu, mashindano ya Miss Tanzania yanaendeshwa katika mikoa mbalimbali na kanda mbalimbali. Moja ya kanda ni kanda ya vyuo vikuu ambayo inajumuisha vyuo vikuu vyote na taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana katika mashindano ya Miss Tanzania. Tunaye Miss Tanzania 2023 Tracy. Tracy ni zao la vyuo vikuu. Vyuo vikuu vinatoa pia warembo mahiri wenye viwango. Tunafahamu Miss Tanzania sio tu urembo, bali tunasema urembo ni heshima, urembo na uongozi, urembo wenye malengo. Na Miss World ambayo sisi Miss Tanzania ni moja ya mawakala, tunasema beauty with a purpose. Kwa hiyo vyuo vikuu inatoa washiriki ambao kweli tayari tunaona urembo peke yake hautoshi, lakini wana kitu cha ziada, akili na maarifa ambayo yanatoka kwenye vyuo vikuu.
Na ndio siri ya wao kuingia top 3 kila mara katika Miss Tanzania.
Inawezekana wana nafasi nzuri kwa sababu ndio tunataka warembo, lakini sio warembo peke yake, warembo wenye malengo. Si zamani zile enzi za kusema Miss Tanzania lazima sijui uwe mrefu, mwembamba, mrefu, una sura nzuri peke yake haitoshi sasa hivi, kwa sababu tunaenda kwenye viwango vya kimataifa. Katika viwango vya kimataifa wanaangalia, tunasema beauty with a purpose. Na kama mkifuatilia mashindano ya urembo ya dunia yaliyopita ambayo tuliwakilishwa na Halima mrembo wetu ambaye naye alifanya vizuri sana, ametoa Tanzania kimasomaso, ameweka rekodi mpya katika project yake. Unaona sasa, yani vitu kama project, unatakiwa uwe na project. Kwa mfano tuna Miss Tanzania sasa hivi, Miss Tanzania wetu Tracy ana project yenye inayoshughulika na afya ya akili. Kwa hiyo tunaona kabisa mambo yamebadilika. Njia zimebadilika. Sasa hivi tuko kwenye mambo ya teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo kung'ang'ania tu urembo, baki tu uzuri uzuri. Uzuri ndio, lakini sio pekee, pamoja na akili na maarifa na malengo.
Unafikiri pengine shindano hili linaweza likatoa Miss Tanzania, lakini pia je, anaweza kwenda kufanya vizuri kwenye mashindano yajayo ya dunia? Kwa sababu safari hii yani tumefanya vizuri kwenye baadhi ya vipengele, lakini tuone labda kwenye top 10.
Tumefanya vizuri sana na natamani ungekuwa mfuatiliaji mzuri. Wafuatiliaji wazuri wote wanashangaa Tanzania imewezaje kufika. Kufanya vizuri sio kushika taji peke yake. Taji ni moja tu, warembo ni 150. Kwa hiyo wote 140 sasa ndio maana vipengele. Sasa kwenye vitu vya purpose ambayo ndio kiini cha mashindano, Tanzania kufika kwenye top 10 ni kitu cha ajabu sana. Project ni kubwa, watu wamejiandaa duniani nzima, lakini Tanzania tumefika mbali. Kwa mtu anayeelewa mashindano nadhani atanielewa. Tumeendelea kuweka rekodi nzuri. Tumefika baada ya 2005 tulipata 2019 mrembo wetu Sylvia aliingia kwenye top 20 ya vipaji. Halima amefanya vizuri sana. Yoyote anaweza akafanya vizuri. Ndio maana nakwambia sio tu urembo peke yake, inategemea mrembo amejiandaa vipi na project hasa, lakini pia vipaji ni vitu ambavyo vinaangaliwa sana na vinapewa kipaumbele katika mashindano ya dunia. Unaona kuna Miss Puerto Rico, USA. Ukimwangalia utasema kachorwa, mbona hajashinda? No, yani sio tu urembo peke yake. Ndio maana nasema anaweza kufanya vizuri kwa sababu kuna mambo ya ziada zaidi ya urembo wa sura vinavyotafutwa. Na sisi tayari tumejiandaa, tumejikita kwenye mrengo huo. Ndio maana unaona Halima alikuwa na project yake imefanya vizuri, ameshinda nchi nyingi za kimataifa. Tracy naye aendelee na project yake hii, akiendelea vizuri, atafanya vizuri. Na hata warembo wa mwaka huu nao wanafuata nyayo kwa sababu mambo yamebadilika.
Asante sana.
Nashukuru.
The Look ndo ambao mmepewa dhamana ya kuendesha mashindano kwa mawakala wa mikoani na kanda zingine. Je, kwa mtu ambaye yuko mkoani anataka kushiriki kuendesha mashindano, je, kuna faida ambayo anapata yeye kama wakala baada ya huyo Miss kushinda?
Okay, kwanza nikusahihishe, sio kupewa dhamana. Mashindano haya yanamilikiwa.
Ndio.
Yanamilikiwa kama ambavyo unaona mashindano ya Kili Awards. Kwa hiyo mashindano ya Miss Tanzania yanamilikiwa na yalianza kwa muasisi ilikuwa Lino International Agency ya Hashim Lundenga. 2018 Yalinunuliwa na kampuni ya The Look. Ehe, kwa maana ni kampuni inakuwa ina hisa na nini na nini. Kwa hiyo The Look sasa ndio wamiliki wa mashindano haya, na mashindano yanasimamiwa na serikali kwa maana ya Baraza la Sanaa Tanzania, na yanaendeshwa kwa sheria, taratibu na kanuni za mashindano ambazo The Look imeiandika, imekabidhi BASATA, BASATA wanaisimamia ili kuhakikisha mambo yote yanaenda vizuri. Kwa hiyo moja ya utaratibu wetu wa mashindano toka zamani yalivyoanza ni tunakuwa na mawakala. Mawakala nao wanashika zile taratibu na kanuni za mashindano ya Miss Tanzania ambao wanapewa semina ili waweze kuandaa mikoa, wilaya na kanda. Moja ya kanda ni vyuo vikuu.
Okay.
Of course wanapimwa. Na tatizo la afya linaweza kutokea hata wewe hata mimi hapa hapa. Yes. Kwa hiyo muda wowote chochote kinaweza katokea. Kwa hiyo kama ametolewa ni kwa nini kuweka priority wa maslahi yake yeye. Huwezi kuwa umepata changamoto afu ukaendelea na mashindano. Sisi ni binadamu, ikitokea
Ikitokea ameshiriki mwakani, ana uwezo wa kushiriki au imewekwa?
of course changamoto ya afya, kwa nini kuzuia kuendelea na maisha? Changamoto ya afya inaweza kumkuta mtu yoyote. Hata sasa hivi mtu anaweza akadondoka pap, huwezi kuendelea na kazi. Ukipona utarudi kazini. Asanteni.